MySQL. Hebu leo tuangalie function moja inaitwa having function. Having function hii ni function ambayo kazi yake kubwa inaleta data au inaleta ni value kwenye certain criteria. Yaani unakuwa unataka criteria fulani. Kwa mfano tuone hiyo function ya having inavyofanya kazi. Mfano unasema tuseme select all from student, maana tunaset kwenye hii table student, kwa tunachagua tu select wote kwenye table student, na kisha tunasema having maana tunaweka condition having ambayo having tutasema ni having score greater than 8. Sawa. Kwa hii ndio syntax ya having function. Kwa maana kazi kubwa ya having yake yenyewe inaleta unatega criteria fulani. Kwa select all from student having score greater than 8. Utaona kabisa hapa imeleta wanafunzi wawili tu ambao wana marks kubwa ya ngapi? Juu ya 80. Kwa kaleta ndio, na ukichunguza kwa ndio wao ni kubwa zaidi ya 80. Kwa inaleta certain criteria. Hebu tuone sasa kwa mfano tu select kwa criteria ya sex. Tuseme select all from student having sex equal to male. Tunaona imeselect wote, sipo umeleta tu wale wenye nini, wenye sex ni male. Ukigeuza ukasema female, utaona italeta wenye female peke yake. Nadhani hapo nimeeleweka. Vile vile kama ingetokea labda kwa mfano labda majina yanafanana, ungesema tu select where first name jina unataja jina fulani, maana italeta yenye majina na mtindo, maana ingeleta majina yote. Sasa kwa sababu data zetu hapa hazina majina yanayofanana, tutashindwa kufanya hicho kitu. Asante kwa kunisikiza, usisahau kusubscribe, like na comment. Asante sana.